Kwa majina naitwa Edgar Chifupa, ni mkuu wa idara ya masoko na mauzo ya kampuni RM Kyando. Kama bango anavyojionyesha, sisi tunahusika na huduma kubwa tatu ambao ni uuzaji wa vifaa vya machimbo, tunauza kemikali za uchenjuaji, lakini pia sisi tunayo maabara ya kupima sampuli za madini. Na kampuni yetu tuna miaka 7 sokoni na tuna matawi 4 kwa sasa. Tunayo ofisi ya Chunya hapa tulipo, lakini tuna ofisi ya Saza Songwe, tuna ofisi ya Katoro Geita na ofisi ya Kahama Shinyanga. Mungu akijalia mwaka huu tutafungua tawi jipya Musoma mkoani Mara. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Na kuwepo katika mabanda yetu kwa siku zote ambayo utakuwa hapa uwanjani, kampuni itatoa 10% discount kama ofa kwa wateja wetu wachimbaji wadogo, wakubwa na wakati. Karibu sana. Kwa kweli imekuwa ni kilio cha muda mrefu. Ni furaha sana kwetu sisi chini ya serikali ya awamu ya 6 Mama Samia kwa kusikia kilio cha wachimbaji wadogo. Katika kipindi cha muda mrefu, unajua sekta ya madini, uchimbaji ni tofauti na biashara nyingine ambazo unaweza ukamkadiria mtu kodi kama kulingana na biashara anayoifanya. Sisi huku unaweza katika utafutaji wako miaka hata mitatu minne, lakini ukaja ukabahatika kupata mwaka mmoja tu. Katika mwaka huo mmoja, au nimepata leo kwa mfano mwaka 2023. Alafu unakuja TRA unakuja kudai kodi ya mwaka 2025 wakati pesa imeisha, alafu ndo kipindi ambacho wanakuja kudai kodi. Kwa hiyo kwa kitendo hicho cha kuweka hii 2% TRA ambao watakaa pale sokoni kwamba baada ya mimi kufanya biashara yangu ya dhahabu, kama mapato mengine, kama kodi nyingine zinavyokatwa, service levy na zile kodi nyingine za wanazochukua tume ya madini, na wao wanatakiwa waende pale wanachukua hiyo 2% wanaondoka nayo. Kwa hiyo maana yake ninavyotoka nje ya geti ya soko kila kitu nimemaliza pale. Kwanza serikali kwao, serikali itakusanya kodi kirahisi, lakini kwa mchimbaji naye atakuwa ameondokana na hiyo kadhaa ya kuja, hiyo kadhia ya kuja kudaiwa tena baadaye. Kwa hiyo sisi kwetu tumepokea kwa furaha sana, tunashukuru sana serikali kwa kuliona kilio hicho cha wachimbaji. Kana ni sio mzigo kwa mchimbaji, sisi tunakuwa tuna gharama nyingi sana za uendeshaji wa kazi. Kwa hiyo kwa 2% pale sio mzigo kuliko ukasubiri ikajilimbikiza kwa mwaka mzima na baadaye ukaja ukanikoletea ile corporate tax ya 30% ambayo kwa inakuja kuwa ni mzigo mkubwa zaidi kuliko hicho cha 2% ambayo umechukua. Kwa hiyo kwetu sisi ni nafuu. Tunaona ni nafuu kwa sababu hii sekta ina sio watu wote ambao wamesoma, sio watu wote wana wataalamu wa fedha, sio watu wote wana wahasibu na namna hiyo. Kwa unakuta mchimbaji, kwa hiyo ni vizuri tu ukimaliza shughuli yako, serikali inachukua chao na mimi nabaki na cha kwangu. Kwa upande huo kweli inakuwa imetuweka katika position nzuri na sio mzigo kama itavyotafsiriwa. Sisi kwetu ni furaha.